Da, bwana, cheki mwanangu jamaa anavyouawa kikatili mshikaji wangu.
Kama unavyoona hapa, yani polisi wa Mowbray wamekatisha uhai wa MTanzania mwenzetu, ndugu yetu, kaka yetu, mshikaji wetu, yani for no reason.
Afu ni Mtanzania mwenzetu nao ni polisi wa nchini South Africa. Wamemuua mshikaji kikatili kinyama yani.
Kwa kitu hiki lazima haki itendeke. Da, kama unavyoona hapa, yani polisi wa Mowbray wamekatisha uhai wa MTanzania mwenzetu, ndugu yetu, kaka yetu, mshikaji wetu, yani for no reason. Kwa kitu hiki lazima haki itendeke. Hii ndo hali ambayo Watanzania wengi tunaonewa South Africa. Wamemuua bila sababu ya msingi.
Da, bwana.
Jamani, mi naomba haki itendeke na wa polisi washtakiwe, sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu hii issue sio ya kawaida. Hawa jamaa ukisema uzembee, kesho watarudia tena, kwa sababu wamemuua. Naona mtu anapapalika, anajikojolea, anafanya kila kitu, lakini kumwachia, na maana alikuwa amedhamiria kumuua. Kwa hiyo jamani, haki itendeke kwa Watanzania wote ambao mpo South Africa. Hili jambo ni letu sote.
Yaani sawa, swali langu ni kwamba wewe ni Mtanzania, South Africa unatafuta nini? Anyway, utaniambia unatafuta maisha. Haya matukio sio ya leo tu wala ya jana, ni matukio ya enzi na enzi, au sio bwana? Sasa kwa nini unang'ang'ania South Africa kila siku watu wanauawa, alafu huwezi kuniambia kwamba serikali ya South Africa inaweza ikaacha shughuli yake iache kuangalia wananchi wake, kuangalia wewe kama raia wa kigeni, wakati wewe una nchi yako pia, eh? Yaani wewe ni raia wa kigeni, una nchi yako, alafu serikali ikuangalie wewe kama raia wa kigeni. Ni uongo, yaani uongo.